Ninaongea na mzazi ambaye hampi mtoto wake uhuru ambao anaona kabisa hapa mwanangu anaenda kufanya jambo nzuri. Humpi uhuru. Utakuta mfano kijana anajihusisha na mambo ya biashara kwa ajili ya maisha yake. Hela akirudi nazo mzazi unamwambia lete hela. Akilima labda mazao fulani, mazao yamekuwa, unamwambia usikate haya makubwa. Usikate haya mahindi, kwa mfano ni mahindi. Usikate haya mahindi makubwa makubwa, kata haya mahindi madogo madogo. Amelima labda viazi vimekubali, unamwambia usichimbe hivi vikubwa vikubwa, chimba hivi vidogo vidogo. Humpi mtoto uhuru wa kufanya maamuzi yake sahihi. Haya yanamfanya yeye asiweze kujiamini kwamba kumbe hata mimi naweza. Atajua kabisa nikifanya hivi mzazi anachukua, nikifanya hivi mzazi hanipi uhuru. Mwisho wa siku anakuwa hana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu anajua kabisa mzazi ananifuatilia sana. Mzazi, mlee mtoto katika maadili ambayo yanampendeza. Mwache mtoto afanye mambo ambayo unaona kabisa haya ni mazuri katika maisha yake. Mpe kiasi. Lakini ukiona kabisa haya hayatamsaidia, msaidie, mshauri. Ni bora umshauri kuliko ang'ang'ane yeye mwenyewe aje kuanguka. Ni bora umshauri ili baadaye akumbuke.